Na Teknolojia imesema itatumia dola za Kimarekani milioni 93.7 kukamilisha awamu ya tatu ya Mkongo wa Taifa kwenye ununuzi wa miundombinu ya kisasa ya kituo cha kimataifa cha kuhifadhi data nchini. Kituo hicho ambacho pia kinatarajia kuhudumia nchi za Afrika Mashariki na Kati kinatarajiwa kuhifadhi data za serikali, makampuni ya simu na data za sekta binafsi, na kwamba kinatarajia kujengwa maeneo ya Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Immaculate Kilulia na taarifa zaidi.
Tayari awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huo Mkongo wa Taifa imekwisha kamilishwa kwa kuunganishwa Tanzania na nchi za jirani, huku mkongo wa pili ukikamilika kwa kuunganisha mikoa mbalimbali nchini. Awamu ya tatu inatekelezwa kwa lengo la kuwa na kituo cha kisasa cha uhifadhi data na kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha teknolojia ya sayansi na mawasiliano TEHAMA kwenye nchi za Afrika Mashariki na Kati.
Serikali inaendelea kuhakikisha kwamba nchi yetu ya Tanzania inakuwa ni kituo mahiri cha TEHAMA katika nchi zetu za Afrika ya Mashariki. Kwanza kwenye manufacturing, mambo ya viwanda, mambo ya utalii, mambo ya logistic, yaani kupeleka huduma za huku na kule, na mambo ya TEHAMA. Lakini sisi tunavyoamini kama serikali, tukiweza kuwa kituo mahiri kwenye TEHAMA, mambo yote haya yote yatakuja pamoja.
Waziri Mbarawa amesema hayo wakati akifungua kongamano la TEHAMA lililoratibiwa na wizara hiyo kwa kushirikiana na Huawei Tanzania. Katika kongamano hilo, balozi wa China nchini Lu Yongjing anasema Tanzania ina fursa nyingi za kipekee za kusaidia uchumi wake kukua kwa haraka.
我到坦桑已经3年多了，我过去在中国就是搞经济工作的。根据我对坦桑的观测思考，我认为我们坦桑尼亚的经济发 展有 很 多独到的优势，比较优势。
Nimekuwa Tanzania nikifanya kazi kwa zaidi ya miaka mitatu, na kabla ya kuja Tanzania, China tulijikita kwenye ukuaji uchumi.
I have been here in Tanzania for more than 3 years, and my work before coming to Tanzania in China was focusing on economic development.
Na katika tafiti zangu na fikra zangu, naamini kuwa Tanzania ina fursa za kipekee zenye kuipatia faida kimaendeleo kwa kukuza uchumi wake.
Based on my research and thinking, I believe that Tanzania has some unique comparative development advantage.
Tanzania na China zimekuwa na uhusiano wa muda mrefu ambapo kampuni nyingi za Kichina zimekuja kuwekeza Tanzania kwenye masuala ya TEHAMA ikiwemo Huawei iliyowekeza nchini kwa zaidi ya miaka 17. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.